Ladies and gentlemen, the Prime Minister.
Ulikuwa ni mkutano wa Kongo wa kisiasa hasa waliojitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha Kenya inaiga siasa za demokrasia za vyama vingi. Lengo la mkutano huu likiwa kuhakikisha gurudumu la demokrasia halikwami, hasa wakati huu wa utekelezwaji wa katiba mpya.
It took us more than 10 years to fight. And we have come here because that struggle was finally won. We are now going to go to the election next year. And I very much hope that we are going to elect people not because of where they come from, but because they are qualified.
Marekebisho yanaendelea katika idara ya mahakama pia yalisifiwa na kutajwa kama yanayoboresha utawala, kando na kuhakikisha haki, hasa kuhusiana na dhulma za tangu jadi kama vile utoaji wa ardhi. Kikundi hicho cha kizazi cha pili katika ukomboaji pia kinaisihi serikali kunakili historia na kumbukumbu ya wale wote waliohusika katika ukombozi wa pili wa nchi hii. Licha wengi katika kikundi hiki kuwa wanaume, kina mama na watoto pia waliohusika katika ukombozi huo walikumbukwa.
Waweze kujua kwamba ukabila ule wa kusema wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkamba hauna maana, na kwamba kilichoko ni kuchagua viongozi wa kabila moja. Kwa kabila moja na maanisha viongozi ambao wanaelewa kwamba wananchi ndio wakubwa.
That enemy of the Kenyan people that is called ethnicity reared his ugly head and split that movement. Oh, we are this and that, this and that. And then we went, and of course we went our separate ways, and we were hanged separately.
Waziri Mkuu aliwasihi wote kuwa macho kuhakikisha katiba mpya inatekelezwa ipasavyo. Charles Ochieng, KTN Leo.